Atieno. Fanya mtagusano nami katika mitandao yetu ya kijamii @NTVKenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni NTV Jioni. Mahakama ya Kimataifa iliyosikiza kesi ya mgogoro wa mpaka wa baharini kati ya Kenya na Somalia imeamua kwamba hakukuwa na makubaliano kati ya mataifa hayo mawili kuhusu mpaka huo, na mahakama imetoa maelekezo kuonyesha mpaka huo wa baharini unapaswa kuwa wapi hasa. Mwanahabari wetu Leila Mohamed anatanguliza.
Baada ya miezi 5 hivi ya kutathmini ushahidi uliowasilishwa mbele yake, mahakama ya kimataifa ya ICJ sasa imetangaza maamuzi yake kuhusiana na masuala manne ambayo Somalia ilikuwa imewasilisha.
Somalia in those presented at the close of the hearings and Kenya in its rejoinder, requests the court to delimit the maritime boundary between them in the Indian Ocean.
Kuhusu suala kwamba mpaka unapaswa kuwa katika eneo lipi la bahari, mahakama imetupilia mbali msimamo wa Kenya kwamba unapaswa kuenda sambamba na ule mpaka kati ya Kenya na Tanzania.
There is no agreed maritime boundary between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya that follows the parallel of latitude described in paragraph 35 above.
Hata hivyo, mahakama imeeleza mpaka huo uwe wapi sasa.
The maritime boundary in the territorial sea follows the median line described at paragraph 117 above until it reaches the 12 nautical mile limit.
Aidha, mahakama imesema kwamba Kenya haikuonyesha vyema kwamba kutohusika kwa Somalia katika mazungumzo ya mpaka tangu mwaka 1979 ni ishara kwamba mpaka unaegemea upande wake. Mahakama imeyaomba mataifa husika kuheshimu uamuzi wa koti na kusisitiza kwamba hatua iliyochukua inahakikisha kwamba haki za kila upande zinaangaziwa.
Unanimously rejects.